Toka tunazaliwa mpaka sasa tunaelekea kwenye uzee. Na yamkini Mheshimiwa Mbunge, shule ingekuwepo hata ile takwimu ya wakazi kwa wachache mkoa wa Njombe isingekuwepo. Tunafikiria tutawapeleka wapi hao watoto wetu. Lakini kwa sababu umekuja kulisemea, ombi langu kubwa nilikuwa ninaomba hapo mlipo mafiga matatu, mwenyekiti wetu, diwani wamehangaika sana. Wamehangaika na nahisi wanashindwa tu kusema tuwachangie tuwanunulie viatu. Lakini ofisi ya mkurugenzi imekuwa na ukaidi mkubwa mno. Na hatujui wale wataalamu wamesomeshwa kwa kodi za sisi wananchi kuja kutunyanyasa au waliwekwa tu kutoka mbinguni. Hivyo Mheshimiwa Mbunge, ninaomba kama kweli shule mnataka sasa ijengwe na sisi ndo wana CCM wenyewe, tutafurahi sana. Na hata kula tutasema uje uchukue zote Ngalanga. Na hata wakija wale wa hivi tutawaambia hapana, hii ni himaya ya mtu mwingine.
Wanangalanga tunataka unapotoka utuhakikishie jibu moja kwamba ununuzi wa kile kiwanja au wa eneo, kwa sababu iliyopima ni halmashauri na maeneo yote yana watu wa ardhi ndio wanaohusika. Unatoka kwa kutuachia kwamba tuanze kujenga au tuendelee na michango ya kumalizia ununuzi wa uwanja, na hela iliyochangwa inaenda kwenye ujenzi au ndio inamalizia kule, Mheshimiwa Mbunge?
Upande wa shule mheshimiwa, msimu wa huu wa mvua, sisi wazazi pia tunageuka kuwa walimu, kuwa wanafunzi, kwa sababu mtoto asubuhi nampeleka shule, mvua ikinyesha inabidi niwahi, niwe naangalia saa, nifunge biashara, niende mtoni pale, kwa sababu maji yanajaa, niweze kumvusha mtoto nirudi naye nyumbani. Endapo sitakuwepo, lazima nimuombe labda jirani, lakini nikimkosa jirani nakuwa na wasiwasi kubwa, je, mwanangu amevuka au maji hayakujaa au yalijaa? Mwisho wa siku utatokea upotevu wa watoto kupitia maji kwa sababu ya hizo umbali wa shule. Kwa hiyo tunaomba zoezi la shule lifanyiwe uzingatio zaidi, kwa sababu ulipotuambia hizo hela zimepatikana milioni 20. Hizo milioni 20 kwa jinsi nilivyoelewa ni kwa ajili ya kulipa fidia za kiwanja, sio ujenzi. Sasa tukija kwenye ujenzi, maana lazima tuanze tena kuchangishana michango. Wakati huo huku watoto wanaendelea kuteseka na wazazi, kwa sababu lazima mimi nisimame, siwezi kwenda shambani mvua inanyesha, mtoto lazima afike shule kwanza, nimpeleke mimi mwenyewe. Lakini ingekuwa shule hapa nikimpa mwamvuli najua atafika, hata akipoteza najua ndaangalia vipi nanunua mwamvuli mwingine kuliko kuvuka ule mto.
Hawa wananchi usione nasema tupige makofi tulazimishane kama wanasikitika, ni habari ya shule Mheshimiwa Mbunge. Kweli si kweli jamani? Unaweza ukajifunza hata sauti zilizotoka Mheshimiwa Mbunge. Kwa kweli Wanangalanga, mimi niwaombe sana na niseme wazee wangu, dhamira ya serikali, dhamira ya ninyi wenyewe wananchi wa Ngalanga. Mheshimiwa Mbunge, mimi kipekee nawapongeza sana hawa wananchi. Cha kwanza wanaonesha nia ya kutaka shule, japo ni jambo la siku nyingi, ni jambo la muda mrefu. Mheshimiwa Mbunge, mimi nikuombe sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, mimi diwani nikishirikiana na diwani wenzangu wa viti maalum na madiwani wote, na wewe Mheshimiwa Mbunge, nikuombe sana. Yaani kwa mwaka huu tulioanza, Mheshimiwa Mbunge, ikiwezekana kitendawili cha tega ni kutegua kupatikanika kwa shule Ngalanga, Mheshimiwa Mbunge, tukimalize. Kwa sababu mwisho wa siku tutashindwa kuja kujibu mambo ya hapa Ngalanga.
Diwani ameomba mambo mawili. La kwanza, diwani ameomba kwamba utaratibu ufanyike ili fedha hizi zinazobaki watu walipwe. Ndugu zangu, mimi nipende kuambia, tuko madiwani watatu hapa. Tuko watatu tuliokuja. Madiwani watatu tunajikomiti. Na mimi ndio msemaji mkubwa wa madiwani kama mbunge mwenye sauti kwenye kamati ya fedha. Mimi kwa kweli sielewi mpaka leo kwa nini halmashauri haiwezi kusaidia wananchi kwenye masuala ya fidia kabisa. Kwa hiyo kama wananchi mmechanga, mmefikisha milioni 15 na ushe, na mimi mbunge nitachanga hapa hapa, nitasema hapa hapa, na mimi ahadi yangu nikisema, manake kesho kesho kutwa mkaangalie kwenye kama inasoma. Naondoka hapa baada ya siku ya sherehe ya uaskofu tarehe 14 kurudi Dodoma. Kwa hiyo lazima nihakikishe Ahadi nitakayosema hapa isome kabla sijaondoka kwenye akaunti, ili tunapokwenda kwenye vikao vya halmashauri vinavyofuata, ili tunapokwenda kwenye kamati ya fedha, tunakwenda kwenye kipindi cha bajeti, tuwe na commitment kwamba wananchi wamechanga hii, halmashauri na yenyewe tunataka sasa isaidie kuchanga hii. Na sio hilo tu, sisi tunachoangalia ni ujenzi. Yaani ni kama vile kwenye fidia hapa tunahesabia kama tumeshavuka, ingawaje bado. Sisi akili yetu sasa iwe kwenye ujenzi wa shule, kuanzisha ujenzi pale. Kwa hiyo kama mbunge nitaongeza mchango wangu kwenye michango mliotoa ili sasa ifike milioni 20 kamili. Kwa hiyo itakuwa kama milioni 5, kama rafu milioni 5, ningesema milioni 4 na kitu, tuseme milioni 5. Kwa hiyo mbunge natoa milioni 5, tujazie hapo tuna milioni 20 sasa. Sasa huu ndio mtaji wetu, tunakwenda halmashauri ili tupate pesa.